Global TV ilikukutanisha na Mzee Hamisi Chumbi mwenye umri wa miaka 88 ambaye kwa hivi sasa anayaishi maisha yake kwa kugonga kokoto. Na leo Mzee Hamisi Chumbi ni mzee aliyezaliwa mwaka 1933. Mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 88 na alibahatika kuwa na familia ya watoto sita, na watatu kati yao walishatangulia mbele za haki na wengine watatu hawajulikani walipo. Hadi hivi sasa hutegemea misaada kutoka kwa majirani pamoja na wasamaria wema. Karibu uweze kufahamu maisha halisi ya Mzee Hamisi Chumbi.
Jina langu mimi naitwa Hamisi Chumbi,
Una miaka mingapi?
miaka zaidi ya 70, nimezaliwa 33.
Pengine babu, wewe umefanikiwa kuoa, una familia, una watoto wangapi?
Mimi nimeoa, nimezaa watoto sita, watatu wamefariki na watatu wapo, lakini sijui mahali walipo.
Labda mawasiliano ya hao watoto wako ambao ni hai.
Hamna mawasiliano yoyote. Mke alifariki 2008.
Kwa hiyo toka 2008 ukaanza maisha mwenyewe. Hebu tuambie sasa, changamoto kubwa hasa ni nini kwenye eneo lako ambalo unaishi?
Changamoto kubwa, mimi naumwa miguu, inaniuma macho, hayaoni sawasawa.
Labda kwenye upande wa mahitaji mbalimbali.
Mimi nakabiliwa na mahitaji mbalimbali mingi, kama chakula ndani hamna, ndio napata kutoka nje kwa kupata msaada kwa watu. Mahitaji ya pesa mfukoni, sina kibarua, sina kazi, napata msaada kwa watu.
Labda kutokana na misaada hiyo ambayo unapata, ni kina nani haswa huwa wanakusaidia kwenye hiyo misaada?
Kuna baadhi ya watu, mwingine anaweza akaja akaniachia 1,500, mwingine elfu, mwingine bahati yake nzuri ananipa hata 5,000.
Kuna siku imeshawahi kutokea umekosa kabisa hii mahitaji ya ndani, kwa maana kwamba chakula?
Kabisa, iko siku inatokea inakosekana kabisa, hata ile ya mafuta taa tu ya kununua koroboi moja niweke kwenye kibatari hamna. Haya, hata ni hakuna, yani kuna siku inatokezea kitu ya namna hiyo. Sasa mara nyingine kama bahati, Mungu ndiye muweza mambo yote, unakuja ukuta anakuja mtu ananiachia 200, 300, basi naenda hapo dukani kuchukua. Na wananisaidia kweli.
Toka umeanza maisha ya mwenyewe hapa, pengine kuna mtu alishawahi kujitokeza labda kukusaidia kwenye jambo lolote, kwa maana kwamba kama nyumba hivi aliyokujengea? Naona nyumba yako imebomoka hapa.
Kuna mtu alijitokeza, huyu kijana wa Nyungu ambaye ni balozi wangu, yeye amekuja na vijana wenzake, wamekuja wamenijengea hii nyumba. Alikuja mama Viki, Mama Rama, anaitwa Mama Rama, amekuja na watoto wa madrasa pale msikitini, wamekuja wamekandika hii nyumba, nikahamia. Na mpaka hivi sasa hivi yuko Ali Umari Baba Jafari ndio ananisaidia saidia kujenga, nijenge kibanda hiki. Na huyu kijana wangu anayekaa hapa namwambia, bwana, na wewe kazana kuleta leta miti nini, ili nyumba ikiwa tayari unahamia hapo, ili usinani hii.
Kwa upande wa ndugu zako,
Ndugu zangu hakuna waliyekuwepo, wako mbali, wako huko Singida, Iramba huko, wengine wako Moshi kule TPC.
Msarikia, kuna kijiji kinaitwa Msarikia, wako huko kule TPC Arusha, nani Moshi.
Pengine kuna namna yoyote mnawasiliana na hao ndugu zako?
Tunawasiliana kwa salamu. Kama huyu amekuja na mimi ni mbovu wa miguu, kutembea kwenda huko mara kwa mara siwezi. Wewe kama yeye amepata muda wake anakuja ananisalimia, tunasalimiana kwa salamu. Ujambo, sijambo, unaendeleaje, sijambo, hivyo basi.
Ama hakika Waswahili husema mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Licha ya kutegemea misaada kutoka kwa wasamaria wema, lakini amekuwa akifanya shughuli zake za kujitafutia kipato kwa kugonga kokoto. Ingawa ni kazi ngumu sana kwake kutokana na umri alionao.
Tumeona kwamba una kokoto hapa. Hizi kokoto huwa unazigonga mwenyewe ama kuna mtu anakusaidia?
Hizi kokoto nazigonga mwenyewe, natafuta riski, naona kwamba kuliko nikae bure, bora niwe nachukua zoezi ili nigonge gonge kukomaza hii mafupa yangu. Nikikaa tu nangojea, nategemea kuletewa, kupewa, kuna siku mtu atatindikiwa hana nani hii. Sasa mimi nikigonga labda nitapata hata mteja akinipa hiyo 2000, 5,000, basi ndio nadokoa polepole, nafanya ndio matumizi yangu.
Licha ya kufanya shughuli zake za kugonga kokoto, lakini mzee Hamisi anasema hana vitendea kazi, jambo ambalo linampa ugumu katika kufanya kazi zake za kugonga kokoto.
Ugumu naupata kwa sababu ni vitendea kazi. Nyundo ipo, nipate ya kufunika huko usoni. Una bahati mbaya unaweza ukagonga jiwe likaruka likakuumiza usoni. Kuna bahati mbaya kama vile ninavyopiga, mavumbi yanaingia kwenye mapua, kwenye mdomo, basi inanipa madhara.
Labda hapa nyumbani tunaona kwamba nyumba yako sasa hivi imebomoka. Nani huwa anakujengea sasa nyumba yako? Kuna mtu ambaye anakujengea, anakusaidia kujenga nyumba hapa? Maana tunaona nyumba yako imebomoka hapa.
Kuna watu wananisaidia kujenga. Yuko fundi anakuja nisaidia na hii nyumba, ananisaidia kujenga jenga hapa. Na huyu kijana wangu hapa ambaye niko naye, naye pia wananisaidia saidia kujenga hii nyumba.
Umetuambia pia kuna shamba lako ambalo lipo huko kijijini.
Shamba langu liko huko Mbilili, kule Mbilili. Hiyo shamba ina eka 4. Sasa niliacha sijauza wala sina makabidhiano na yule anaye nani. Alivyoona kwamba mimi nipo huku, akaona hii sasa hapa itakuwa msitu, wakaanza kulima. Na mimi uwezo wa kwenda kule hamna. Na kijana wa kusema kwamba eti labda nitamtuma aende aangalie huko hamna. Basi nabakia tu kukaa tu hivyo, la kufanya ni mimi. Uwezo ndio hivyo tena, shilingi mfukoni, labda nitapanda hata bodaboda, hela mfukoni sina.
Elia Juma, kijana mwenye umri wa miaka 26 ambaye alijitolea kuishi na mzee Hamisi Chumbi, mkazi wa mji wa Babati mkoani Manyara. Kijana huyu anaeleza safari ya maisha yake mara baada ya kukutana na mzee Hamisi Chumbi aliyepotezana na watoto wake kwa miaka mingi, na kwa hivi sasa anajishughulisha na ugongaji wa kokoto ili kujikimu maisha yake licha ya jamii inayomzunguka kumsaidia kwa misaada mbalimbali.
Mimi jina langu la kanisani naitwa Elia Juma.
Elia Juma, wewe ndio ambaye umekuwa msaada kwa babu hapa kwa ajili ya mambo yake mbalimbali, kwa mfano kumletea mawe. Umeishi naye kwa muda gani sasa?
Muda nilikuwa niko mdogo hivi.
Sababu nilikuwa nakutana naye pale vile juu pale karibu kwa afande. Sasa nikasema, sasa nikambebea, nilikuwa nilianza kumbebea mawe kule vile, natoa mawe huku napeleka huku juu.
Ndio mwanzo wa kujuana na babu.
Kujuana na babu mpaka leo.
Alikuwa ni ndugu yako pengine au ni mtu tu ambaye ulikutana naye na
So ndugu yangu bwana. Mimi nilikutana naye, nilikuwa nafanya kazi pale kwa afande hapo juu. Nilikuwa namchukulia afande shimo hapo. Sasa ndo nikakutana naye hapo, nikamwambia babu kwema kwema. Nikamsalimia, nikapita pale kwake nikamsalimia. Ndo babu akaniambia uje kesho kuja kubeba, unisaidie kubeba mawe hapa. Ili nikamwambia sawa, sababu wadogo zangu walikuwa wanamtupia. Yaani kama nilikuwa ni rundo liko hivi, wale wadogo zangu wanachukua wanatupa. Nikawaambia nyie usitupeni mawe, mimi tutaenda kwa na babu yangu kule. Mi wala wadogo zangu wakakataa, mimi nikabeba mwenyewe nikamaliza rundo langu.
Labda ni toka umeanza kuishi na babu, pengine mmekuwa mkipata changamoto gani?
Mpaka leo. Ndio hiyo za shida, yani kupata chakula, yani tukipata kidogo tunamletea, kama tukipata sukari nusu, kama ni kilo hivi tunamletea.
Na babu huwa labda akiugua, akipata shida yoyote ya kiafya mnamsaidiaje?
Tunamsaidia kule nani, mimi nikisha nani, nikishalala asubuhi nikishaamka hapa ndo ananiambia babu mimi ni leo ananiambia Eli nani, jina langu la Elia alijui. Lakini yeye anajua, yeye ameshalizoea nini Mustafa basi. Jina la kanisani nikimwambia alijui.
Ingawa aliamua kuishi na mzee huyu, kijana Elia anasema alipokuwa mdogo alipatwa na kifafa na mama yake hakubahatika kumpeleka shule, ndipo alipoamua kuishi na mzee Hamisi Chumbi kwa miaka mingi sasa.
Wewe umesoma mpaka la ngapi au shule ulisoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi shule sijafanikiwa kwenda.
Kwa nini hujafanikiwa kwenda?
Ni mama hajanipeleka. Sasa nilikuwa tunaishi hivyo hivyo. Ni wale wapeleka wengine, lakini mimi sababu mimi nilikuwa na matatizo yangu. Yaani kama hivi. Yaani hata naweza hapa nilikuwa ninaye, yaani hata naweza hapa nikaanguka sasa hivi. Sababu na kifafa nilikuwa niko mdogo hivi. Nilikuwa kifafa kilinikuta tu hapo juu.
Tatizo ni nini? Uliugua ghafla ama ni ilitokana na nini? Ya kuzaliwa?
Mimi nilikuwa naenda kuchota maji. Yaani nilikuwa naenda kuchota maji. Nilikuwa nachota maji, tulikuwa tunakaa na mama. Nilikuwa naenda kuchota maji nilipokuwa mdogo. Nilikuwa nakimbia hivi nikaanguka. Hata ndo hapo matatizo yaliponikuta mpaka leo. Nilipoenda kuombewa sasa hivi imetulia kidogo.
Labda unapokuwa na babu tatizo kama hilo limeshawahi kukukuta?
Ilinikuta mara moja, lakini sasa hivi niko mzima. Askofu wangu amenisaidia mpaka leo. Mpaka na leo mpaka nimeokoka, nimebadilisha dini nini mpaka nishamaliza.
Licha ya kuishi na mzee Hamisi Chumbi, mzee mwenye umri wa miaka 88, kijana Elia anaiomba jamii kumpatia kazi yoyote ili kuendelea kulisongesha gurudumu lake la maisha yeye na mzee Chumbi.
Pengine sasa kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi na ambao wanahitaji kuja kutoa msaada wa chochote kitu, ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwao?
Mimi nilikuwa mimi msaada, hata msaada watu ndo hiyo nilikwambia hiyo, labda mtu kama akiniita kazini, sasa najua bado naye nguvu. Akiniita kazini kama nilivyokuambia, nilikuwa na yani kama hata ukiniita nje kulimia pale vile kwako nakuja, hata ukiniambia njoo hivi kuna kazi kidogo nakuja.
Labda kwa hapa kwenye maisha ambayo mnaishi na babu hapa, wewe ndo msaada kwa babu na wewe ndo kama mtoto wake ambaye unamtazama. Sasa vitu gani ambavyo vinahitajika zaidi hapa? Kwa mfano labda taa, kwa sababu ya giza, pengine pa kulala na vitu kama hivyo. Mahitaji kama hayo vipi kwa hapa? Yapo au bado kuna uhitaji?
Ndo taa hapo, yani ndo haya mafuta hamna, taa yenyewe ndo taa tukipata kidogo taa hiyo basi.
Ndo hiyo koroboi hapo, ndo maana unaona ananiambia nikienda kama nikienda kufungia mbuzi nini, nikila niwahi kurudi, ndo hapo ndo. Yaani ni kama huyu mama mdogo wangu aliniomba. Aliniomba, alikuwa ananiambia kuna nani, huyu msaidie kidogo hapo. Naenda ananisaidiaga mpaka leo.
Asante kwa kuitazama Global Online TV. Kama ambavyo umeweza kumfahamu, huyo ndio mzee Hamisi Chumbi ambaye amekuwa akiishi katika eneo hili hapa mjini Babati. Amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, lakini hajachoka bado. Anahitaji msaada wako wa chochote kitu ambacho umebarikiwa ili uweze kumsaidia katika maisha yake. Kutoka Babati Manyara, mimi naitwa Marcel Ako Lazaro wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.